Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye inatupasa tukuongezee mitano na tunakupenda, tumekuja kwa wingi. Naona hadi vikongwe leo wamevaa wigi. Karibu Simiyu iliyojawa chapakazi, ndio maana maendeleo hapa yako waziwazi. Nchi unaihudumia yani huangalii sura. Naomba uletewe na kuku kabisa ukutu na kula, maana taifa hili umelitoa msituni na tunakokwenda tutafika hivi soon. Miradi inayojengwa tunabaki kuwa chama, sikozengwa na numba jabo kande nyama. Piga vigelegele kama unampenda masa na miruzi kwa vijana wa hamasa, shule, hospitali kila kona kama hewa, tunabebwa na ambulance hata ukivimbeo. Tanzania ya leo sio kama ya zamani, tuliishi bila ramani, yani utafikiri nyani. Maisha yalikuwa magumu, shahidi Bulaza K waha kuoa ilikuwa mpaka mchele ushuke bei. Umeyafanya mengi, umegawa mpaka gesi kwa wamamarisha, kiufupi huna kesi. Wanawake wa Simiyu, Mwanza mpaka Bukoba wanatembea na picha yako hadi kwenye mikoba. Tukiyasema mazuri utasikia huyu ni chawa. Wanataka tuwe kenge, akili isiyo na pawa. Kenge hafikirii, yeye anaonaga sawa, anakimbia mvua anajificha kwenye bwawa. Tutumieni akili kwa kila mwenye ubongo. Hizi ni zama za mwisho, kuna nabii wa uongo. Hawataki amani, wao ni mafarakano. Ndio maana kila siku wanafosi maandamano. Unayehubiri siasa ili tugawe makundi, unajifanya Yesu, kumbe ni mwana marundi. Umebugi, wananchi hawadanganyiki. Ikifika Oktoba, Simiyu tunatiki. Uchaguzi huu tushiriki kikamilifu. Chagua viongozi ambao ni waadilifu. Nenda kapige kura kisha go home. Achana na no election mara no reform. Hatuachi mbachao kwa msala upitao, maana serikali hii si tuna imani nayo. Unayesema haijengi tukukwepe kama moshi. Unafosi mkutano wa injili gambosh. Mama natoa mikopo sio tu kwa wanachuo. Nchi imekaa wima, yani misiri ya chanuo. Wamepiga hatua mpaka Wajaruo pamoja na ule weusi wanashona mpasuo.
Samia.